Chama tawala cha UDA kimemuidhinisha rasmi kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kugombea kuwa mwenyekiti wa AU. Wakizungumza na wanahabari hii leo, wanachama hao wa UDA wamemtaja Odinga kama mwanaharakati mkuu wa Afrika. Aidha, uongozi wa Azimio umeeleza kwamba chama cha ODM kitasalia imara endapo kiongozi wake Raila Odinga atapata nafasi hiyo.
Kinyang'anyiro cha ni nani anatosha kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kimeonekana kushika kasi humu nchini, asasi mbalimbali zikionekana kumpigia upatu Raila Odinga, sauti ya uungwaji mkono ya hivi punde ikitoka kwa vinara wa chama tawala cha UDA. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari leo jioni, katibu mkuu wa UDA Cleopas Malala pamoja na wana UDA wengine wamemuidhinisha Raila Odinga pia, wakitaja kuwa yeye ndiye anayestahili kuwa mwenyekiti kutokana na weledi na uzoefu wake mkubwa katika nyanja mbalimbali, wakimtaja kuwa mwanaharakati mkuu wa Afrika.
That we, the UDA party, is pleased to appreciate the Right Honorable Raila Amolo Odinga's decision to seek the chairmanship of the African Union Commission. The Right Honorable Raila Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Odinga deserves the AU Commission chairmanship given his distinguished accolades and contribution to the social political landscape of the East Africa region and the continent as a whole. As a veteran politician, the Right Honorable Raila Odinga will immensely contribute to the development and unity of the African Union.
Mkuu wa mawaziri na waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi alitangaza kuwa imefikia wakati wa Afrika Mashariki kunyakua uongozi wa AU.
Basically, Eastern Africa and Northern Africa have never had an opportunity to lead the chair of the Commission for over 23 years, since 2002, 2003. The Southern region has had a chance. The Central has had twice. The West has also had an opportunity.
Uongozi wa Azimio One Kenya umeweka wazi kwamba nafasi hii mpya ya Raila Odinga haiathiri kwa vyovyote vile nguvu ya Raila ya kisiasa nchini Kenya, vazi la kisiasa la upinzani au hata chama cha ODM, akimtaja Raila Odinga kama mchoraji mkubwa.
We are confident that Mr. Odinga's candidature for the position of AU chairperson will garner overwhelming support from all corners of the continent. His broad appeal and international name recognition as a statesman committed to Africa's progress makes him the right and best candidate for the job.
Ikiwa Odinga atanasa chambo ya kuwa mwenyekiti, atafungiwa lango la kisiasa nchini na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kwani atatakiwa kuhudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka wa 2028. Rais Ruto kwa upande wake ametengeneza kamati maalum ya kumpigia debe Raila Odinga kwenye safari hiyo ya kuwa mwenyekiti wa AU. Ikiwa atanyakua nafasi hii, Raila atakuwa nguzo muhimu katika matukio makubwa ya kimataifa ikiwemo uchaguzi, migogoro ya kimataifa na maendeleo, si Afrika tu bali kimataifa. Mwenyekiti mpya wa AU atachaguliwa katika mkutano ujao mwaka 2025 kisha ahudumu kwa muda wa miaka 4. Uchaguzi huo hufanywa kwa njia ya siri na wingi wa theluthi mbili ya nchi zinazopiga kura. Nchi husika wamepewa hadi Mei mwaka huu kuwasilisha majina ya wagombea wao. Theo Macharia, Runinga ya KU.